Gharama nyingi na kubwa za kibenki ambazo zilikuwa zinafanyika, lakini pia itarahisisha kufanya usuluhishi wa kibenki. Mheshimiwa Mwenyekiti, itarahisisha pia usimamizi mzuri wa fedha za umma. Cecily Mwambe, na kuheshimu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Ngonyani, subiri. Mheshimiwa amechangia Mheshimiwa Mbatia vizuri tu hapa. Kulikuwa hakuna disturbance yoyote. Kila mtu amepata haki ya kuchangia na kusikiliza, kuelimishana. Sokombe, mwacheni atoe mawazo yake. Usielimika, utaelimika na mawazo yake. Na kama hajaelimika, waziri wa fedha atakuja kuelimisha bunge hili. Naomba watu mheshimu mawazo ya kila mtu. Maswala kimbelembele, kuoneshana vidole, napiga marufuku. Nasema ukweli. Kwa nini hakuna kuheshimu mchango wa mwenzio? Kama yeye anapinga, we njoo mwelimishe baadaye. Mheshimiwa Ngonyani,
Mheshimiwa Mwenyekiti, tafadhali sana naomba unilindie muda wangu, kama umeshatumia dakika kama 3 hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo ambalo siku za nyuma tulikuwa tukijadiliana hapa kuhusu housing levy. Ilitokea michango mbalimbali hapa, waheshimiwa wabunge walikuwa wanapinga kwamba kwenye hii housing levy tusiitoe kwenye halmashauri zetu na kupeleka kwenye mfuko mmoja na kwamba TRA wao ndio wakusanye yale mapato, lakini mwisho wa siku tunaona faida ya housing levy.
kama hupendi mchango wake, kaa kimya. Kama hupendi mchango wake, hupendi kusikiliza, toka nje, nenda kapumzike kantini. Mnalifanya libunge kama ni bunge la kitoto, na mnavyofanya hivyo mnadharau kiti. Ngojeni, mimi na kazi ya kufanya hapa, na mimi na jukumu la kufanya kusimamia kanuni, na kanuni hizi ni kali sana. Natoa onyo la mwisho. Wote mnezomea, wote mnepuliza, wote mnini, nawaona na nitawachukulia hatua. Majibu ya serikali yatatolewa, na naamini majibu yatakuwa ni sahihi ya serikali. Kama wewe hupendi, kaa kimya. Huwezi kukaa kimya, toka nje au nitakutoa nje. Hili sasa ni onyo la mwisho. Kila anayefanya fujo, kila pande namuona na namjua. Jacqueline, namaliza dakika yako moja.
Zilikuwa 5, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Maliza dakika, Mheshimiwa Jira, hapana, kaa chini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba fedha hizi za mifuko yote ya bodi zinakokwenda kwenye mazao mbalimbali hayo, tuhakikishe kwamba zinakwenda mfuko mmoja wa serikali.
Hapana Zira, hapana.
Bandari ya Jebel Ali ni tegemeo.
Mheshimiwa Bwege. Mheshimiwa Bwege, nimejaribu kwa very very nini patient. Na najua nikisema ni mtoe mmoja mtataka mtoke wote. Ni bora. Itasaidia vile vile kuendesha bunge hili vizuri. Sasa Mheshimiwa Bwege,
Ndiyo mheshimiwa.
nakuomba utoke nje.
Nakuomba ni
Nakuagiza utoke nje. Ah, basi nenda nje. Nenda. Asante.
Koishi nje mimi baba. Na vijana msitoke.
Nenda nje. Mheshimiwa Halima, endelea.
Bandari ya Jebel Ali sasa hivi ni kitega uchumi kikubwa Dubai. Bandari imezidiwa. Sheikh Mohammed anajuta kumpinga baba yake, na hivi sasa wameamua kujenga bandari nyingine kuisaidia hii bandari ya Jebel Ali kwa sababu imezidiwa. Mheshimiwa Spika, miradi inayofanywa na Rais